Nyongeza mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnyaelewa, nimechukia.
Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Hujambo na karibu katika uchambuzi wa habari kutoka magazetini, habari za michezo, ambapo tunaangazia na kuzisoma zile taarifa zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Na tukianza na gazeti la Sport Extra, habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na muonesha nyota wa klabu ya Vipers FC kutokea kule nchini Uganda, so mwingine ni Manzoki, na habari hii na kichwa ambacho kinasema Manzoki asema tulieni na kuja Simba. Simba yambakisha da amtambia Mayele. Kamata gazeti la Sport Extra kuipata taarifa hii kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hii inasema achana na matokeo Yanga yafunika, Aziz Ki aibua shangwe, Manara afanya surprise, Morrison atupa dongo Simba, Nabi ahidi ushindi wa ngao ya jamii, Okwa aanza kutisha Yanga. Ni gazeti la Sport Extra. Hizi ndizo habari ambazo zimeweza kupewa katika kipaumbele katika gazeti hili siku ya leo. Na tukiachana na gazeti la Sport Extra, sasa tuangazie gazeti la Mzalendo katika ukurasa nyuma. Yanga Sport Club wametisha, wapigwa 2-0, lakini wanaonyesha kabumbu safi. Kamata gazeti la Mzalendo ukurasa nyuma kabisa, utapata taarifa hizi kiundani zaidi. Mane akoleza moto Munich, ukurasa wa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba kumwaga Kagere kiaina. Kamata gazeti la Mzalendo ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Morrison aomba radhi kwa mashabiki wa Yanga, ukurasa wa 23 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngailo ahidi makubwa kombe la dunia, lakini habari hii inapatikana katika gazeti la Mzalendo. Na habari nyingine ilikuwa jana ilikuwa siku ya kilele cha wananchi, Yanga ikitambulisha mastaa wake. Hili ni gazeti la Mzalendo. Na tukiachana na gazeti la Mzalendo, sasa tupie jicho katika gazeti la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, habari za kimichezo, siku ya mwananchi ya noga, wanaonesha kikosi cha Jangwani mwaka 2022-23 kikiwa na makombe ambayo yameweza kushinda katika msimu uliopita, na habari hiyo imeweza kupewa kipaumbele katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema Tanzania apata medali ya shaba madola, soka la ufukweni matumaini kibao. Kamata gazeti la Habari Leo ili uweze kupata taarifa hizi kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tupie jicho katika gazeti la Nipashe, ukurasa wa michezo. Yanga Afrika yafunika lakini yaacha sintofahamu, Manara kutambulisha wachezaji katika kilele cha wiki ya mwananchi. Kamata gazeti la Nipashe ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba jipangeni vizuri ni habari ambayo ipo katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 25. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tupie jicho katika gazeti la Spoti, Mwanaspoti ambao wanakuambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele ni habari picha ambayo Inaonyesha wachezaji wa Yanga na mashabiki, lakini pia namuona rais wa klabu ya Yanga na kocha mkubwa barani Afrika, namzungumzia Pitso Mosimane, na inasema show yafunika Manara noma. Hili ni gazeti la Mwana Sport ambalo limesema si mmeona show yafunika Manara noma. Hili ni gazeti la Mwana Sport ambalo limeweza kuandika habari hiyo ya kimichezo. Na tukimalizia na gazeti la Sport Machinga leo, Yanga yalala 2-2 na Vipers ya Uganda siku ya Mwananchi. Pesa za shinda kumnusuru umoja video zake za utupu kuvuja. Fenerbahce kutozwa faini na UEFA kwa kosa la kushangilia jina la Putin. Hili ndilo gazeti la Sport Extra katika habari za michezo. Asante kwa kuweza kuungana nasi katika channel ya msingi. Hakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuzipata zile taarifa na habari zote kutokea hapa Sanga TV kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video, na kisha bonyeza na hiyo alama ya kengele ili kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuzipata zile story na habari zote kutokea hapa katika channel yetu. Asante na kwa heri.